Bajeti pendekezwa ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 2021 imesomwa leo na waziri mwenye dhamana na wizara hiyo Dr. Harrison Mwakyembe, ikiwa ni ongezeko kubwa baada ya bajeti ya 2019-2020 ambayo ilikuwa na bilioni 30.9, wakati ya sasa ina jumla ya shilingi bilioni 40.1. Hii ni bajeti ya kwanza kwa Dr. Hassan Abbasi akiwa katibu mkuu wa wizara hiyo, na haya ni machache aliyoiambia idara ya habari Maelezo iliyotaka kusikia mtazamo na maoni yake akiwa mtendaji mkuu wa wizara hiyo na utekelezaji chini yake.
Labda kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa nafasi hii ambayo kwa kweli hii mimi imekuwa bajeti yangu ya kwanza nikiwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa mnaofahamu, miaka mitatu minne iliyopita nimekuwa wizara hii, lakini nikiwa mkurugenzi na msemaji mkuu. Kwa hiyo hii ni bajeti ya kwanza nikiwa katibu mkuu. Kwa hiyo imekuwa bajeti yangu ya kwanza, lakini vile vile serikali imefanya mambo makubwa sana kwa ajili ya sekta nne hizi muhimu kwa nchi yetu. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, bajeti yetu imeongezeka sana kwa upande wa bajeti ya matumizi ya kawaida, kwenye bajeti ya maendeleo kote imeongezeka. Kwenye matumizi ya kawaida imeongezeka kwa takriban bilioni 3 na ushe. Kwenye upande wa maendeleo imeongezeka kwa zaidi ya bilioni 1 na milioni 700. Lakini kwa mara ya kwanza tumepata bajeti kwa ajili ya taasisi yetu ambayo ni kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Walikuwa kwa miaka mingi wanajitegemea na kujiendesha kibiashara, lakini kwa sasa serikali imefanya uamuzi, TSN watalipwa mishahara na serikali ili waweze kuwekeza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo hii ni bajeti ambayo si tu kwa maana ya numbers, lakini bajeti ambayo inakwenda kugusa maeneo muhimu kwenye kila sekta. Kwa mfano, kwa miaka mingi wadau wa sekta ya michezo wamekuwa wakilalamika kwamba serikali haina mchango kwenye timu za taifa. Kwenye bajeti hii tumeweka fedha kiasi fulani walau kwa kuanzia kwa ajili ya kusaidia timu za taifa kwa kushirikiana na wadau wengine. Maana sio wadau sasa wakasema serikali ndio imechukua kila kitu. Hapana. Tumeweka namna ambayo na sisi tutaweza kuchangia pale ambapo timu zetu za taifa kwenye michezo zitahitaji support ya serikali. Lakini pili, tunakwenda kuimarisha chuo cha michezo Malya, kwa kuna fedha nyingi inakwenda kuweka miundombinu, kukarabati madarasa, mabweni. Tunataka kukipanua chuo chetu cha Malya kichukue wataalam, lakini kisaidiwa na michezo wengine. Lakini vile vile bajeti hii tunakwenda kuboresha au kutekeleza mkakati wa kutangaza Kiswahili. Mnafahamu kwa sasa Kiswahili ni bidhaa muhimu sana katika Afrika na duniani. Kwa hiyo tumewekeza sana kwenye kununua vifaa vya ukalimani, kufundisha wakalimani. Tunakwenda kutekeleza mkakati wa kukitangaza Kiswahili duniani, kutengeneza vitabu ambao vitakuwa ni miongozo ya ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwa wageni. Lakini fedha hizi ambazo zimeongezeka pia zinakwenda kwa kweli kuongeza uwezo wa wizara yetu kusimamia sekta ya habari. Lakini vile vile kwenye upande wa sanaa tunakwenda kusaidia wasanii, kwenye utamaduni tunakwenda kuanzisha eneo hili la sanaa na utamaduni. Tunarudisha mfuko ule wa utamaduni, mfuko wa sanaa na utamaduni unarejea. Tutaona huko mbele unavyokwenda, lakini tumeweka fedha turejeshe, wasanii wawe na mahali pa kukimbilia. Kama mtu ana mawazo mazuri ya biashara, basi mfuko huu utawasaidia. Lakini mfuko pia naamini kadri utakavyoanza utasaidia sana wasanii na watu wa utamaduni kupata mafunzo. Yaani kwa kweli watakuwa ni kama ni benki yao. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo makubwa sana bajeti hii inakwenda kuyafanya kwa serikali ya awamu ya 5 baada ya kupitishwa leo. Sisi sasa tunakwenda kujipanga kuanza utekelezaji.